Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kuna nini kuwa namba za juu ili ishuke daraja. Na katika hii FA ni mchezo ambao hata kuna watu hawapo. Ukimwona mtu anacheza FA unajua ni mwanamume. Simba hayupo hapo.
Ah bwana.
Ao unabwata. Simba hayupo FA unajua. Kwa hiyo Tabora, Simba mheshimu Tabora, umeona? Kwa hiyo sisi tumecheza na mkubwa mwenzetu, kumfunga goli 3 ni sawa tu. Yeye tumemfunga 5 bwana, itakuwa Tabora kwa funga 3. Yes.
Kama ukimwona mtu yuko FA
Mheshimu. Yeye akisema wewe si mheshimu, wewe upo. Wewe mwambie wewe upo. Haya, Pacome amemuona leo. Wakasema oh sio wewe anaficha ficha sio nini. Pacome amemuona.
Karudi kama hakuwa majeruhi hivi.
Kocha wetu anataka ucheze mpira ukiwa uko fiti 100%. Umeona bwana, ukiwa asilimia Luka unaenda wapi? Ukiwa 100%. Sasa umeona vile Pacome alivyoingia? Yuko vizuri. Hata Yao Yao alikuwepo benchi akaingia, Aucho pia naye ashakwaga benchi akaingia. Yaani ile Yanga sasa hivi haimtegemei mchezaji huyu mmoja. Sio kama ile Yanga zamani ukimkaba Mayele tumemaliza. Sasa hivi hakuna mtu kukabwa. Unamwona Max yule pale?
Pia
Unaweza kusema fullback inaenda inakaba inakutisha, inatema mate kushoto nafikia kulia. Max anaondoka.
Wananchi hao.
Wo.
Mnaringa.
Tunaringa sisi wananchi. Na mimi ndio maana nikasemaga Simba wakitaka nao waringe. Unajua kwa nini Simba wakitaka waringe wafanyeje? Wampe timu Kigwangalla. Mheshimiwa Kigwangalla akimpa timu Simba ataringa, lakini kwa hivi sasa hawezi kulinga. Kigwangalla sio kwamba anazoela tu. Ana Wachina, Wahindi, Waarabu wote wanamwambia wewe ukiingia tu na sisi tunaingia. Tunatoa hata bilioni 100 Kigwangalla. Huyo ndo nakwambia mimi Kigwangalla, Hamisi Kigwangalla. Ni mtu hatari na kiongozi mahiri. Yaani mimi nakwambia Kigwangalla mimi anijui, mimi simjui. Lakini nakwambia kila siku Kigwangalla ndio mtu hatari ambaye anaweza kaiongoza Simba kwenda mbele. Mpe tuone.
Tajiri kijana yule.
Ili na sisi atupe motisha kwa sababu akiwa yeye na sisi atupe motisha kusajili vizuri akiwa Kigwangalla.
Yupo tajiri kijana.
Nani? Sawa, yule ni tajiri katika upande wake yeye, lakini sio kumwaga pesa Simba. Unajua Mohamed Dewji anaidai Simba bilioni 85. Sio kwa mdomo wangu mimi, yeye mwenyewe kasema.
Hizo takwimu mpya.
Unajua Mohamed Dewji kainunua Simba miaka 5 iliyopita. Sio mimi, yeye mwenyewe anasema. Sasa mtu kashainunua timu miaka 5 iliyopita. Sasa hivi anaweza hata sasa ndio hivyo waweke pale nani mabadiliko wafanye ili wachague vizuri, kwa sababu Simba wenyewe ndio wanafanya haya mambo kuwa magumu. Unamheshimu mtu mpaka unamnyenyekea mpaka unamsujudia, inakuwa ni dhambi. Yaani unamheshimu mtu hadi unampa cheo cha rais wa heshima. Heshima yake nini? Cheo cha rais wa heshima. Hajachaguliwa kama engineer kusema kwamba rais engineer, yeye anapewa tu. Hiyo ndio tofauti. Lakini watu wasishangae kwa sababu Simba ni timu ndogo kwa sasa hivi.
Yuko nafasi ya 7 bora barani Afrika.
Nafasi Ilikuwa zamani. Yaani anaporomoka. Unajua sisi Yanga miaka 2 alikuja engineer tulikuwa nafasi ya ngapi huko? Mpaka sasa hivi tuko nafasi ya ngapi? Yaani sisi tunapanda yani kwa kasi kuliko Simba anavyopanda kwa kasi. Yaani Simba kashafika hivi. Hizo zote tunavyosema iko nafasi ya 7 ya dunia, sio ya Afrika. Hajai kufika nusu finali. Sasa ndo nini? Ndo nini? Hujai kufika nusu finali ndo nini? Ndo nini?
Wananchi.
Ndo nini sasa? Hujai kufika nusu finali wewe Simba gani? Labda Simba Luala au Simba Mabox. Ndo nini sasa? Sisi tumeonesha uwezo na goli letu limekataa, dunia nzima wameona kwamba Yanga amedhulumiwa. Na tulikuwa tunafika finali mpaka tunachukua kombe. Sisi shirikisho tumefika finali. Unajua unaongea na mtu ambaye nimevaa medali ya shirikisho. Na umeona au sio? Wamemleta Benchika, wanamchezesha kule nani kule Bunju, matope mpaka kwenye ugoko. Benchika akasema mimi naondoka. Hivyo kama mtu mke wake anaumwa anaondoka Benchika, si ndio? Kama mtu unaumwa una mkeo anaumwa unaondoka. Kwa hiyo kama mtu akiumwa naye mke wake naye aondoke. Kwani Mo Dewji auguliwi na mke wake hajawahi? Ally Kamwe hajawahi nani huyu Ahmed Ally hajawahi kuuguliwa na mkewe. Kwa hiyo ikiwa hivi try again hajawahi kuuguliwa. Kwa hiyo kama mtu akiuguliwa anaondoka.
Kwa sababu yuko mbali na
Lakini nikwambie kitu kimoja. Hii ndio Yanga. Yanga inacheza nje na ndani. Tuna utamaduni wetu. Kijana huyu ana utamaduni wake. Mwambie nionyeshe huo utamaduni.
Utamaduni ni upi?
Mimi nakuachia wewe.
Bwana mwandishi, bwana naweza kukwambia kitu kimoja. Si wananchi tunashirikiana. Kama unavyoona timu inavyocheza.
Kama unavyoona timu inavyocheza, hata sisi huku nje tunakuwa tunapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah timu ya Yanga itafika mbali. Kama unavyoona sasa hivi timu ya Yanga inafika mbali, kama unavyoona mpira, hata wewe mwandishi kwa kila siku unaona mpira unaopigwa nje na kimataifa. Kwa hiyo hata nyinyi haina haja hata kutuuliza eti Yanga ikoje, hata nyinyi wenyewe inawezekana sio kwamba mnasubiri kutuhoji sisi, hata nyinyi wenyewe si mnaangalia mpira mnauona. Mpira unaopigwa.
Tamaduni huo.
Ndio maana hata wenzetu mpaka mwisho wa siku full time 7-2 ndio matokeo yanayotokea.
Sasa hiki ni
Huu ni ushirikiano tu, wananchi sisi tunafanya kazi zetu na wao
Huyu kijana anaishi Mwanza. Kila mechi ya Yanga inapocheza anakuja kwa gharama zake mwenyewe.
kwa hiki ni nini?
huu ni utamaduni wetu kama alivyokuambia ndugu yangu.
Ushirikiano.
Ushirikiano.
Ushirikiano, yani kwamba yeye mechi zinachezwa naye anataka kucheza mechi ili mechi naye ziende vizuri, lakini kwa upande wake tunashukuru Mungu anacheza vizuri.
Mnapeana ushirikiano.
Kama kawaida.
Yaani huo ushirikiano mnapeana vipi?
Yaani kama unataka kuamini ushirikiano ukoje, wewe sema tu kwamba kesho ukosekane kazini kwako. Alafu ushirikiano utauona ukoje.
Umesema?
Yaani kama uamini kama kuna ushirikiano, sawa. Wewe sema tu kwamba mimi nataka niongeze kama uamini kama kuna ushirikiano, wewe sema tu bana, huu ushirikiano wako mimi siuwezi, kesho nitaendelea kwa ofisini kwangu. Kama unaamini hicho kitu. Kama unaamini basi tuache hivyo kama ilivyo. Ila kama uamini tufanye tu example. Mavala anajua kazi ya hapa. Yeye anajua.
Kwa mimi kama siamini.
Kama uamini wewe sema bana mimi kama kweli una ushirikiano bana, naomba kesho nisiwepo kazini kwangu, bosi anifukuze. Wewe sema su.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba bosi wangu anifukuze kazi.
Ili uamini, maana kwa sababu mimi nikiwaeleza wananchi hawezi kuamini, ili wewe sasa kesho uaminishe, jamani, jamaa kafanya kazi.
Kwa mimi niseme kwamba
Wewe sema su bana, kesho nifukuzwe kazini, nione uje kuna ushirikiano kweli.
mtihani huo
Wewe nakupa wewe mtihani ili uje uambie wananchi na dunia nzima waambie.
bwana, kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba
Kama unaamini usiseme, ila kama uamini sema, useme.
kama siamini,
Kama huamini, ila kama unaamini basi kausha.
Kwamba hichi hakina ushirikiano, mimi kesho nifukuzwe kazi au nisionekane nionekane kama mavi. Siamini.
Yeah.
Mimi nataka nione kama kesho nitafukuzwa kazi au niharibikiwe maisha yangu. Hii siamini. Ifanye kazi kwako wewe,
mimi nifukuzwe kazi.
Wewe ufukuzwe yani chochote.
sio kufukuzwa kazi. Yaani uwe vululu vululu tu.
Yani mimi nimtolee mfano kwamba upande wake wa kazi kwamba bana, mimi kama wewe unaamini basi tuachane na ile.
Mfano mdogo tu, kesho akirudi
Ila kama uamini, si unataka kudhibitisha kwamba kina kazi gani, kama alivyokuambia ndugu yangu kwamba kina kazi gani. Wewe sema bana, kweli nataka niamini kama kweli kinafanya kazi, basi naomba kesho mimi kazini kwangu bosi anione tu kwenye mlango ananiambia bana, rudi ulikotoka.
Mimi nachotaka kama hiki kweli kinafanya kazi, Simba chukua ubingwa wa ligi kuu.
Kama hakiwezi kufanya kazi hiyo.
sio yeye
Yaani kitafanya kazi nyingine lakini sio kazi hiyo sasa.
itakuwa sio ushirikiano na Unaona watu wanavyoumia nafasi ya tatu.
Huo sio ushirikiano. Huo sio ushirikiano.
Na mimi nataka niamini kama kweli hiki kinafanya kazi.
Mimi siwezi, basi hiyo kazi mimi siwezi kuifanya. Kwa sababu mimi kazi yangu sio kwamba kumfanyia Simba, nafanya timu yangu ile bora ndio tufurahi. Hata wewe inawezekana upo hapa kwa sababu ya Yanga. Isingekuwepo Yanga sasa hivi ungekuwepo hapa?
Isingekuwepo Yanga.
Ungekuwepo kwa leo kwenye uwanja ungekuwepo.
Isingekuwepo.
Basi tuamini Yanga tunashirikiana kama hivi.
Bwana, walikuwa wanasema Gwede mmepigwa.
Tumewapiga sasa. Hebu shika moto. Tumewapiga sasa. Unajua unaposema kwamba ujue mchezaji sio kama labda unavyoona labda chumvi kwamba inapokuja hapo hapo inakolea hapo hapo, msikie. Gwede ni mchezaji ambaye amekamilika na amecheza vilabu vingi tu Afrika na amekamilika kwa kila kitu kuanzia umbo mpaka anavyokimbia mpaka kila kitu. Leo hii anawadhalilishia watu kwamba mimi ndio Gwede, nafunga kila mechi anafunga, tunaona sasa hivi. Kwa hiyo Gwede anawadhalilishia watu kwamba anawaumbua, na sio Gwede tu. Kuna watu walishaleta tetesi zao kwenye Instagram yao kuhusu Pacome. Wamemwona leo Pacome anavyocheza, wamemwona alivyoingia. Yaani sisi tuna mtu yule nani wakili wetu sisi, Patrick Simon ni wakili ambaye amechaguliwa FIFA. Sisi tuna rais wetu sisi, rais wa klabu ndio rais wa vilabu vyote Afrika. Kwa hiyo sisi tuna watu ambao wenye akili nyingi, kina Ally Kamwe na wengine wengi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.